Amina.
Niko hapa natangaza kwamba tuna kanisa hapo mbele, unakaribishwa.
Wapi?
Karibu hapo tu mbele, kwa niaba yako, karibu sana. Asante pia.
Mimi sina mfananisha, si ndo yeye mwenyewe.
Wadogo zangu, kwanza samahani, nimewaita hapa, nahitaji kujua, maana sio tukutana kule jueni sikuwaelewa kabisa, naomba mnieleweshe.
Shoga yangu, wewe ndio alikuwa anatujibu majibu ya nyodo. Sasa hivi anakuja eti oh, wadogo zangu. Sisi tutakusaidia nini wewe?
Jamani, mi kuna vitu navihisi na nimeita hapa na uhakika kabisa mnaweza mkanielezea.
Yaani shoga yangu, yaani hayo unayotaka sisi yashatuteuka. Tushasahau kila kitu. Hatuna hata tunachokumbuka.
Naombeni ndugu zangu, mimi nipo tayari kuwapa chochote, hata hela nitawapa. Ni nyinyi tu kuniambia ni shilingi ngapi ili muweze kuniambia.
Hapo kwenye hela umetugusa.
Hey, eh.
Sasa sikiliza, ilikuwa hivi. Kwa ndio hivyo ilivyokuwa shoga yangu. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Sasa nitaaminije?
Fatuma, Fatuma, rafiki yako amezidiwa huku. Fanya haraka, rafiki yako amezidiwa Fatuma.
Nini?
Fatuma.
Wewe vipi? Wewe tunaona siku nyingine.
Nyie vipi? Jamani, mimi siwaelewi hawa.
Mume wangu, na imani leo ndo ile siku ambayo ulioniahidi simu yangu kwamba utanipatia. Kwa hiyo mume wangu, mi sipendi tunavyolumbana kila siku humu tunapigana kwa ajili ya simu. Kwa hiyo ninachotaka mimi mume wangu ni simu yangu ulioniahidi kwamba unaenda kuchukua huko uniletee, ili tusilumbane humu ndani kupigiana kila siku siisi, kila siku siisi tu. Kwa hiyo naomba mume wangu simu yangu.
Kweli mke wangu, nilikuahidi leo nakuletea simu. Kweli nimeenda kwa rafiki yangu kuwazima hela, nikafanikiwa, akanipa 150,000. Nikasema ngoja nikamchukulie mke wangu Kariakoo simu. Nilipokuwa naenda kupanda gari nikakwapuliwa hiyo hela. Aliyenikwapulia ndo wale watoto niliowapaga ile buku siku ile niliyokuambia ni hapa watoto wamenikimbia.
Hivi mume wangu, kila siku ni wewe tu una matukio tu ya kuibiwa simu, kila siku ni wewe tu eh? Hivi na utu uzima wako wote huo unaibiaje simu na mtoto mdogo? Haitoshi, na hiyo bahasha yenye pesa ya kununulia mimi simu nyingine tena pia umekwapuliwa, umechukuliwa hiyo nani hiyo bahasha. Hivi mume wangu unajielewa kweli? Unajitambua kweli wewe? Mimi sitaki tulumbane kila siku mume wangu kwa sababu ya simu, tupigane kila siku kwa ajili ya simu. Mimi sitaki mume wangu. Eh? Au wewe unaona la tunavyogombana kila siku mume wangu humu ndani, hatuishi kwa amani. Sasa basi, hiyo simu nitaenda kuitafuta mwenyewe huko. Cha kufanya hapa, uingie ndani, uoshe vyombo, usafishe nyumba huko ndani, tandika vitambaa vizuri kwenye makochi, upike. Nikirudi huko kwenye kutafuta hiyo simu, nikute chakula tayari, nioge, nile, nilale. Sijui tunaelewana mume wangu?
Da, mke wangu, Mwenzio nimechoka, bora nikapumzike, nitulize mawazo.
Yaani nimekaa na wewe hapa, tumeongea kiupole, kiustaarabu, sijakubwatukia wala nini leo mume wangu wewe. Lakini unaona nataka unipandishe kisukari changu, si ndio? Kilishapoa kisukari chako kipandishe tena kwa mara nyingine. Nimekwambiaje mwanaume usimtafute? Nimekwambia uoshe vyombo, upike na ufanye usafi humu ndani. Niende nikatafute simu yangu, nikija kunikuta chakula tayari nioge nile nilale. Sijui unanielewa? Alafu unaniambia eti oh, sijui ni nini. Naomba tena uamke, usinitibue wewe mwanaume.
Sawa, sawa, sawa.
Uamke hapo. Haya, amka haraka sana. Fanya kazi za ndani huko haraka sana. Muangalie mwanaume ovyo.
Ah, sawa.
Eti oh. Ah, wewe unajielewa kweli wewe? Sasa yako niondoka hapo nikuta kitu bado hakijafanyika vizuri humo ndani. Utakuja kujua mimi ni nani. Uuzi mmoja wewe. Yaani nikikuta vitu havijafanyika humu ndani, utajua mimi ni nani.
Pole sana dada. Na pia nakuahidi kwamba kuanzia sasa hivi hakuna tena mtu mwingine anaweza.
Ndio dada, alafu usiwe mtu yani kwa kujipa mawazo, sawa? Taisha tu. Pole. Pole itakuwa sawa.
Karibu tena nje akubali kumsaidia.
Habari
Nzuri daktari.
na poleni. Mgonjwa wetu tumemwangalia, anaonekana hana shida, ila alipata mshtuko. Sasa tumefanya vipimo, lakini anaonekana yuko vizuri tu. Sasa inabidi muongee naye, mumpe ushauri, kama kuna kitu labda kinamsumbua, basi atakaa sawa, lakini hana shida yoyote.
Sawa daktari.
Basi sawa, poleni sana.
Asante.
Ah.
Pole.
Hey, Ikra mwanangu, Ikra mwanangu, mbona umekaa huku mwanangu, umejikunyata kiasi hichi na unalia? Shida ni nini mama? Eti binti yangu.
Baba,
Hiyo mwanangu,
haujawahi kuwa mzuri kwenye maisha yangu,
kwa unasema hivi mwanangu, sijui kwa mzuri kwako.
na wala mpendi mama.
Ikra, kuna kitu gani haswa mwanangu? Au kuna chochote umesikia kwenye ile ndoto ambayo baba yako nilikuwa naota mchana ule?
Yangu. Baba mbaya,
Hapana mwanangu, usiseme hivyo
naomba unipishe, naomba unipishe,
mwanangu. Ni vizuri mimi baba yako niko hapa, ungeniambia
naomba uniache baba, tuko nakuchukia.
mwanangu. Ikra, Ikra mwanangu.
Toka.
Wewe vipi tena? Mimi nishakwambia usifike hapa.
Najua ndio umenikataza, ila mimi siwezi mwenzio. Yaani siwezi kabisa kuishi bila wewe.
Sasa huwezi kuishi bila mimi kivipi yani? Wewe si una mume wewe? Yaani ushindwe kuishi bila mume wako, ushindwe unasema eti siwezi kuishi bila wewe, siwezi. Unajielewa kweli mwanamke?
Yaani siwezi kuishi bila wewe, nakupenda, ndio maana nimekuja hapa kwako.
Oya sikia. Yaani mimi hapa sielewi, yaani nishavurugwa. Kwani sitaki kabisa unichanganye, yaani sitaki unichanganye. Na nishakwambia sitaki kuona ukikanyaga hapa. Sijui unielewa.
Amna baby, nisikilize basi. Mimi nakupenda mwenzio, ndio maana yaani nakuja kwako.
Kitu unachotaka sana ni nini? Wewe mbona king'ang'a wewe?
Mambo hii simu kwanza.
Mimi nafanya nini sasa?
Hizi simu yangu hii.
Simu yako tena? Yaani mimi simu yangu iko simu yako.
Ha! Hey. Ah. Kumbe ndo maana mume wangu anakuja ananiambia eti kuna mtoto amempola simu, kumbe ni muongo. Atakuwa kuna demu kampa hii simu na huyo demu haja kukupa wewe. Ha!
Oya, oya. Zitaji.
Yaani nakwambiaje, kwa kuwa ni wewe mpenzi wangu ndio umekutana na hii simu, wala sio mbaya. Ila angekuwa mtu mwingine ningemwashia moto, hey, na asingeweza kuuzima nakwambia. Yaani ningemfanya timbwili la shangedele, maisha ni hey, sio ni yaani kwanza sio itakuwaje yani. Yaani sijui sielewi. Ha! Hey. Yaani mwanaume jamani.
Oya. Kwa unataka hiyo simu, si ndio?
Sio naitaka mimi, naondoka nayo hii simu.
Sasa sikia. Hiyo simu nakupatia. Ila sitaki kuona unakanyaga hapa.
Ah.
Hivyo.
Mimi tu naondoka zangu bwana, nishapata simu yangu, ila kukuacha sahau. Yaani sahau kabisa kukuacha. Sikuachi na nakupenda kijana. Hey.